Katika jiji la London, kuna kitongoji maarufu kinaitwa Westminster. Ndani ya kitongoji hicho kuna mtaa maarufu uitwao Downing Street. Mtaa huu upo kwenye barabara ya Downing. Ndani ya barabara hii kuna jengo maarufu duniani liitwalo Number 10 Downing. Wengi hupaita Number 10 Downing Street. Hapa Number 10 Downing Street ndipo ilipo nyumba au makazi na ofisi ya waziri mkuu wa Uingereza. Hapa Number 10 Downing Street, kama nilivyotangulia kusema, ndio makazi na ofisi rasmi za mawaziri wakuu wa Uingereza tangu mwaka 1735. Ikulu hiyo inashika namba 2 duniani kwa ikulu zenye ushawishi duniani, ikiwa nyuma ya ikulu ya White House ya Marekani. Hii ina maana kwamba namba 10 Downing Street ni jengo la pili duniani kwa muhimu wa kisiasa ulimwenguni. Hii ni kutokana na nafasi ya taifa la Uingereza duniani. Lakini linashika namba 1 duniani kwa kuwa makazi ya waziri mkuu yenye ushawishi mkubwa. Nafasi ya pili ikishikwa na makazi ya waziri mkuu wa Japan yaitwayo Sori Daijin Kantei au Kantei, kisha makazi ya waziri mkuu wa India yaitwayo Seven Lok Kalyan Marg. Halafu Canada, Israel, Italia na Australia. Jengo hilo la namba 10 Downing Street limetumika na mawaziri wakuu 77 kwa zaidi ya miaka 275 mpaka sasa. Baadhi ya mawaziri wakuu mashuhuri wa kisiasa na kihistoria nchini Uingereza wameishi na kufanya kazi katika makazi ya namba 10, wakiwemo Robert Walpole, Pitt Jr., Benjamin Disraeli, William Gladstone, David Lloyd George, Winston Churchill na Margaret Thatcher. Ikulu ya namba 10 ndio makazi rasmi ya waziri mkuu wa Uingereza. Pia ndio ofisi ya shughuli zote za waziri mkuu. Jengo hilo ni kubwa zaidi kuliko linavyoonekana kwa mbele. Ukifika kwenye jengo hilo kwa mbele, utakutana na mlango mweusi. Kwenye huu mlango mweusi najua wengi hawaelezi maana hasa ya mlango huo kuwa na rangi nyeusi. Je, unafahamu maana ya rangi nyeusi ya mlango huu? Okay, iko hivi. Rangi nyeusi ya mlango wa mbele wa jengo la namba 10 Downing Street inamaanisha kwamba geti hilo ndipo mahala ambapo maamuzi magumu ambayo hufanywa ima yawe mabaya au mazuri yatapitia lango hilo kuja kwa umma. Waingereza wana msemo kuwa lango hilo limebadilika rangi na kuwa jeusi kutokana na kupitisha mambo mazito ya Uingereza, yani Dark Hell Gate. Hivyo basi rangi nyeusi ya mlango huu huashiria kuwa hapo ndipo mahali ambapo mambo yote magumu na mepesi hupita. Japo hakuna uhusiano wa mambo hayo na rangi hiyo nyeusi, nadhani ni utamaduni wa utani wa Uingereza. Ukiachilia geti hilo, jengo hilo lina takribani vyumba 100 kutilia ndani makazi binafsi ya waziri mkuu. Pia kuna vyumba maalum kwa ajili ya matumizi ya waziri mkuu yapo gorofa ya tatu. Hapo ndipo waziri mkuu na familia yake huishi kwa kipindi chote awepo kwenye jengo hilo. Gorofa zingine zinazobaki zina ofisi na kumbi za mikutano, maeneo ya mapokezi, vyumba vya ofisi ambapo waziri mkuu anafanya kazi na mawaziri wa serikali. Pia kuna sehemu maalum ambapo viongozi wa kigeni hukutana. Kwa nyuma ya jengo hilo kuna ua wa ndani na bustani ya nusu ekari, ambapo bustani hiyo utazama eneo la St. James Park. Namba 10 Downing Street na ukubwa eneo la takribani nusu kilomita za mraba, sawa na mita 500. Kwa upande wa kulia kuna lango jekundu la siri, yani Red Door, ambalo hutumiwa kwenda Buckingham Palace, makazi rasmi ya mfalme wa Uingereza au makao ya mfalme wa Uingereza. Njia ya mbele pia hutumiwa na waziri mkuu kwenda na kurudi kutoka Palace of Westminster, bunge la Uingereza, mahali ambapo waziri mkuu ni kiongozi wa shughuli zote za bunge.
Jengo la Downing Street iliunganishwa na jengo kubwa na la kifahari nyuma yake mwanzoni mwa karne ya 18 na kuifanya ikulu hiyo kuenea upande wa kushoto wa mlango wa mbele. Na imechukua sehemu kubwa ya 12 Downing Street na 11 Downing Street, mkabala na makazi rasmi ya waziri wa fedha na gavana wa benki kuu na chancellor wa hazina. Chimbuko la jengo la 10 Downing Street. Eneo la Downing Street miaka mingi huku nyuma halikuwa likifahamika kwa jina hilo. Ila makazi ambayo Downing Street ipo ilikuwa ni makazi ya Warumi wa kale, Anglo-Saxon na Norman. Warumi walikuja Uingereza kwa mara ya kwanza chini ya Kaisari Julius Caesar mnamo mwaka 55 kabla ya Kristo. Wakaweka makao yao makuu katika mojawapo ya kisiwa kwenye mto Londinium. Warumi walichagua kisiwa cha Thorn karibu na makutano ya mto Thames kama mahali pa makazi yao rasmi. Makazi haya ya Warumi na yale ya Anglo-Saxon na Normans walioyaanzisha ya kufanikiwa sana. Eneo hilo lilikumbwa na ugonjwa wa tauni, pia kuanguka kwa utawala wa Kiroma ulifanya eneo hilo kutoendelea. Baadaye mfalme wa Uingereza Messian wa mwaka 785 akapendekeza kuhamisha makazi ya wasaidizi wake eneo la kuta za mto Thames. Baadaye mfalme Kanuti alitawala Uingereza kuanzia mwaka 1017 hadi mwaka 1035. Alijenga jumba katika eneo hilo la Downing ya leo. Lakini jumba hilo lilitumika kama eneo la mfalme binafsi. Eneo hilo liliendelea kubakia hivyo hata kipindi cha Edward the Confessor. Alitawala Uingereza mwaka 1042 hadi mwaka 1066. Na William Mshindi aliyetawala Uingereza mwaka 1066 hadi mwaka 1087. Walidumisha utamaduni wa kutumia jumba hilo lililojengwa ilipo Downing ya leo. Kipindi hicho ndio eneo la Westminster lilianzishwa kama eneo la utawala na kitovu cha serikali. Kipindi hicho ndio jengo la Whitehall lilijengwa. Jengo hili la Whitehall ndio lilitumiwa na Chief Lord of the Royal kama makazi rasmi. Ikumbuke kwamba kabla ya cheo cha waziri mkuu kuanzishwa, msaidizi mkuu wa mfalme na jemedari mkuu walitumia jina la cheo cha Chief Lord of the Royal. Huyu ndio alikuwa kama waziri mkuu wa sasa. Hivyo jengo la Whitehall na St. James Park yalitumika kwa matumizi ya malords. Ujenzi wa eneo la Downing Street. Jengo la kwanza lililojengwa kwenye kitongoji ambacho baadaye kilikuja kuitwa Downing Street ilikuwa ni kiwanda cha bia cha Axe kilichomilikiwa na ukoo wa Abbey of Abingdon katika miaka 1500. Mfalme Henry wa saba aliyetawala Uingereza mwaka 1509 hadi mwaka 1547 ndiye hasa alianzisha ujenzi kwenye mtaa wa Downing, japo ilikuwa haijaitwa jina hilo. Kwanza alipanua jengo la Whitehall Palace, akaweka mbuga ya St. James, japo eneo hilo baadaye liliharibiwa na moto mnamo mwaka 1698. Baadaye nyumba ya kwanza ikajengwa kwenye kiwanja ambapo ikulu ya Downing ipo sasa. Nyumba hiyo alizawadiwa Sir Thomas Knyvett mnamo mwaka 1581 na Malkia Elizabeth wa kwanza aliyetawala Uingereza mwaka 1558 hadi mwaka 1603. Huyo Thomas Knyvett alikuwa mmoja ya watu waliopendwa sana na Malkia Elizabeth wa kwanza. Na pia alikuwa mbunge wa Thetford aliyeteuliwa kuwa Chief Lord of Westminster. Aliishi kwenye jengo hilo mpaka mwaka 1605 alipouawa kwa kupigwa risasi na Mfalme James wa kwanza aliyetawala Uingereza mwaka 1603 hadi mwaka 1625 kwa tuhuma ya kutaka kuasi. Baada ya kuuawa kwa Thomas Knyvett, jengo hilo akapatiwa mpwa wao aliyeitwa Elizabeth Hampden ambaye aliendelea kuishi hapo kwa miaka 40 iliyofuata. Kufuatia kuibuka kwa machafuko ya kisiasa katika karne ya 17, baada ya wabunge kumpinga Mfalme Charles wa kwanza.
Aliyetawala mwaka 1625 hadi mwaka 1649, ambapo maasi hayo yaliongozwa na Oliver Cromwell. Nyumba ile iliuzwa kwa mkataba wa kulipia kodi na kisha kununuliwa na bwana mmoja aliyeitwa George Downing. Hapa sasa ndio jina Downing likaanza kutumika rasmi. Kufuatia kuibuka kwa machafuko ya kisiasa katika karne ya 17 baada ya wabunge kumpinga Mfalme Charles wa kwanza, aliyetawala mwaka 1625 hadi mwaka 1649, ambapo maasi hayo yaliongozwa na Oliver Cromwell. Nyumba ile iliuzwa kwa mkataba wa kulipia kodi na kununuliwa na bwana mmoja aliyeitwa George Downing. Hapa sasa ndipo jina Downing likaanza kutumika rasmi. Ilikuwaje? Ilikuwa hivi, ilipo jengo la ikulu ya leo ya namba 10 Downing Street ilianza toka mwaka 1682, ambapo bwana George Downing, tajiri na mfanyabiashara mkubwa jijini London kipindi hicho, alinunua nyumba na kiwanja mali ya familia ya Kenivett na kuanza kujenga majengo kwa ajili ya kupangisha, yani estate apartments. Mwanzo akajenga nyumba sita zenye kupendeza. Kufuatia hilo mtaa huo ukapewa jina la Downing kufuatia jina la mmiliki wa nyumba hizo. Pakazoeleka eneo hilo kuwa ni Downing, kurejelea jina la tajiri George Downing. Mnamo mwaka 1682 akamwajiri mhandisi Sir Christopher Wren kujenga nyumba ya ghorofa na kubomoa nyumba tatu za chini. Kati ya mwaka 1682 hadi mwaka 1684, nyumba hiyo ya ghorofa ikakamilika na kuwa nyumba ya kwanza ya ghorofa tatu kujengwa eneo hilo. Maana awali zilikuwa nyumba za chini na ghorofa mbili tu. Hivyo jengo hilo ndiyo likawa jengo la kwanza kubwa na la kuvutia. Jengo hilo ndiyo baadaye likaja kuwa namba 10 Downing. Lakini kwa kipindi hicho lilijulikana kama namba 5 Downing. Baadaye zikajengwa nyumba 20 mahali hapo na kuifanya nyumba hiyo kubwa kubadilishiwa namba na kuitwa namba 10. Mmiliki wa nyumba hizo alijenga kwa ajili ya kuzipangisha na alipangisha watu maarufu jijini London kama Yarmouth aliishi namba 10 kati ya mwaka 1688 na mwaka 1689, na kufuatiwa na Lord Lansdowne aliyeishi namba 10 Downing kutoka mwaka 1692 hadi mwaka 1696 na Earl wa Grantham kutoka mwaka 1699 hadi mwaka 1703. Mkazi wa mwisho kama mtu binafsi, yani mpangaji, kwenye jengo la namba 10 Downing alikuwa Bwana Henones aliyeishi hapo mnamo mwaka 1730. Baada ya hapo jengo hilo likanunuliwa na serikali ya Mfalme George wa pili kufuatia malalamiko ya mwanaye kuwa eneo hilo mlango wake unaangalia dirisha la chumba chake cha kulala, hivyo kumfanya kupoteza utulivu. Baada ya Mfalme George wa pili kununua jengo hilo akaligawa kwa Sir Robert Walpole ambaye alishikilia cheo cha bwana wa kwanza wa hazina, yani First Lord of Treasury, na waziri mkuu wa kwanza wa Uingereza. Ikumbuke kwamba Sir Robert Walpole ndio mtu wa kwanza kuanza kutumia cheo cha waziri mkuu wa Uingereza, na kipindi cha Mfalme George wa pili ndio nafasi ya waziri mkuu ilianzishwa kutoka ile ya awali ya kuitwa Chief Lord of the Royal. Ila kuna kitu nataka uelewe hapa. Licha ya Sir Robert Walpole kutambulika kama ndiye waziri mkuu wa kwanza wa Uingereza, hakuwahi kutumia cheo au jina la waziri mkuu, badala yake alikuwa akiitwa First Lord of the Treasury. Rasmi cheo cha waziri mkuu kilianza kutumika rasmi na kutambulika kikatiba mnamo mwaka 1905 wakati wa utawala wa waziri mkuu Henry Campbell Bannerman. Huko mwanzo wasaidizi na jemedari mkuu wa mfalme waliitwa Chief Lord of the Royal. Nafasi hii ilianzishwa na Mfalme John wa kwanza mwaka 1250. Baadaye miaka 1470 wakabadilisha nafasi hiyo na kuwa First Lord of the Treasury na kisha waziri mkuu, Prime Minister. Turejee kwenye jengo la namba 10 Downing. Mfalme George wa pili baada ya kumpatia Sir Robert Walpole jengo hilo kama zawadi. Lakini Walpole alikataa kupewa jengo hilo kama zawadi ya kibinafsi, badala yake alimwomba mfalme alifanye jengo hilo kama makazi rasmi ya First Lord of the Treasury. Toka hapo mpaka sasa utamaduni huo umeendelea mpaka sasa wa jengo la namba 10 Downing kuwa makazi rasmi ya mawaziri wakuu wa Uingereza mpaka sasa.
Pia jina Downing limebakia kuenzi muasisi wa jengo hilo na mtaa huo mpaka sasa. Sir Robert Walpole alianza kuishi kwenye jengo la namba 10 Downing tarehe 22 Septemba mnamo mwaka 1735. Alipohamia hapo, Walpole alianza kulifanyia mabadiliko jengo hilo kwa kuajiri mbunifu William Kent ambaye alianza kulikarabati na kupata mwonekano unaonekana mpaka hivi leo. William Kent alifanya kazi kubwa kwenye ukarabati wa jengo hilo. Kwanza alianza na kuziunganisha ghorofa mbili. Kisha lango kuu la kuingilia akalielekeza lilielekea kwenye barabara ya mtaa wa Downing badala ya kuelekea kwenye jengo la walinzi wa mfalme wajulikanao kama walinzi wa farasi. Na pia barabara ya Downing ikawa ndio njia kuu ya kupita kwenye jengo la namba 10 Downing Street. Nyuma ya jengo hilo la Downing, Kent alijenga vyumba vipya vya kupokelea wageni muhimu. Na akajenga ngazi isiyo ya kawaida yenye pande tatu, ambayo ngazi hiyo bado ni moja kivutio cha jengo hilo. Toka hapo mpaka leo jengo la namba 10 Downing ndani ya mtaa wa Downing Street umekuwa makazi rasmi ya mawaziri wakuu wa Uingereza. Japo kuna mawaziri wakuu wanne waligoma kuishi kwenye jengo hilo. Maboresho na huduma za jengo la namba 10 Downing Street. Jengo la namba 10 Downing liliunganishwa na huduma ya maji moto na mfumo wa maji mwaka 1877 chini ya Waziri Mkuu Benjamin Disraeli. Jengo la namba 10 Downing Street liliunganishwa na umeme rasmi mwaka 1894 na kwa mara ya kwanza ikaunganishwa na huduma ya simu mwezi uliofuata ya mwaka 1894 chini ya Waziri Mkuu William Gladstone. Mwaka 1902 kwa mara ya kwanza Waziri Mkuu wa Uingereza kaanza kutumia gari rasmi na kupewa dereva rasmi wa kumwendesha. Toka hapo waziri mkuu atapaswa kuchagua kampuni ya gari atakayotumia kwa kipindi chake cha waziri mkuu, ila sharti tu kampuni hiyo iwe ya Kiingereza, kama vile Humbers, Rovers, Daimlers au Jaguars. Mnamo mwaka 1937 jengo la namba 10 Downing likawekewa mfumo wa kuingiza joto. Mwaka 1963 jengo la Downing likafanyia ukarabati mkubwa wa maboresho ya mifumo ya utambuzi na ya kisasa zaidi. Mwaka 1982 jengo la namba 10 Downing likaunganishwa na mfumo wa mawasiliano na ikulu ya White House chini ya Waziri Mkuu Margaret Thatcher. Mwaka 1982 jengo la Downing likawekewa kompyuta ya kwanza, yani microcomputer, na kufungiwa mfumo wa kuchapisha nyaraka unaojiongoza, yani microfilm reader, kwa mara ya kwanza. Mwaka 1983 jengo la Downing lilifanywa ukarabati na watumishi wote kuunganishwa na mfumo wa kompyuta. Mwaka 1990 mfumo wa kuendesha vikao kwa njia ya video uliunganishwa kwa mara ya kwanza. Mwaka 2005 kwa mara ya kwanza, makazi ya waziri mkuu namba 10 Downing iliweka hadharani email account ambayo inaruhusiwa kwa raia wa Uingereza kuwasiliana na waziri mkuu wao. Mwaka 2008 jengo la namba 10 Downing wakaanzisha online TV station inayoitwa Namba 10 TV. Hii ndio namba 10 Downing Street, makazi ya waziri mkuu yenye ushawishi mkubwa duniani. Mwandaaji ni Comrade Mbwana Liamtu, mimi naitwa Ananias Edgar.